Jina umeandika nini?
Mam X clock man. Hmm?
Tarehe.
Tarehe.
Usiandike jina maana sema ni vigumu mtu kujua jina la nani, lakini
35 hiyo.
Sasa hapa ni kipimo kinaweza kikakupa somo fulani.
Mhm.
Si unakiona kinavyotembea, yani utembeaji wake wa kinaweza kikakusaidia kitu fulani kuelewa.
Eh. Mhm.
Hebu ongeza tu lingine. Sasa unaona hivi inavyotembea,
Mhm.
ilitakiwa ikishafika kwenye moja iziwiliwe.
Mhm.
Sawa?
Yeah.
Ikishaziwiliwa maana yake iandike mstari mmoja.
Mm.
Halafu ndo ije paka mwisho.
Mm.
Mwisho lazima iandike.
Mm.
Sasa ukiona hii damu unaona kabisa kama inachambuka huu mstari.
Mm.
Unauona?
Mm.
Na kuna kawingu kadogo ambako kako mwanzo, lakini kama vile kamstari kamenyooka.
Kawingu kadogo kumwanzo. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa unaona huku mbele imesha, unaona lakini au naongea tu.
Naona, naona, naona.
Huku mbele imeshaandika ule mstari wa kwanza ambao unakutambulisha kuwa huyu hichi kipimo ni sahihi.
Mm. Mm.
Si ndio?
Ndio.
Sasa tunaweza tukasema huyu ni positive, yani ni negative, kwa sababu kipimo kimesema kiko kizima na kimesema negative kabla mstari ule wa kwanza haujatokea.
Hujatokea.
Sio kama unanielewa Kiswahili.
Hebu rudia.
Nasema hivi, kipimo hichi cha HIV kinatakiwa kianze kuchora mstari wa kwanza, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Sawa sawa. Eh.
Kabla ya kuchora huu wa pili.
Wa pili. Yeah.
Sasa hapa tulipofika imeanza kutengeneza mstari wa pili, sawa, kabla huyu wa kwanza.
Imeanza wingu. Mm. Kabla kwanza, ndio.
Hii ni hatua kubwa sana ambayo utakuwa umepiga.
Ivuka.
Sasa kama utajitengeneza kwa muda, kujitengeneza positive kwa kuvuta, lakini sio.
Mm.
Ukutana na daktari ambaye kidogo hajatulia atakwambia tu biashara imeisha.
Mm.
Lakini hapa lazima tukae tena mwezi mmoja, mwezi mwingine, ili tuweze kuona je, utaandika ule mstari au hauto
Mm. Mm. Andika.
andika. Hadi sasa tuna dakika 4 na second kama 22 bado.
Mm. Mm.
Kaa kuna jua.
Si mbaya.
Leo mmekuja na miguu mizuri, mmetokea wapi?
Tumetoka masjid.
Hadi dakika 5 mstari bado unajitafuta, haujapatikana.
Mm. Mm. Okay.
Kipimo hichi ni dakika 15.
Oh. Kwa bado na 10.
Lakini epuka sana vyakula vya mafuta.
Eh, uniambia mimi na mafuta mengi ile.
Yeah. Ukinitafuta tena mtafuteni asubuhi, maana kwenye saa 5 5 muda huu nakuwa na mambo yangu mengi.
Mm. Saa 5.
Saa 5 6 yani ndio muda mimi kuongea na watu. Shafika tena zaidi ya hapo nakuwa
Mm.
nazongwa na mambo. Kwa hiyo muda wote unaopoteza hapa siwezi kufanya shughuli zangu zinazonifanya nikae.
Mm. Ah.
Sasa mahari mimi napata kamishna kiasi gani?
Abe?
Mahari, ukitolewa mahari mimi napata kamishna kiasi gani?
Kamishna yake.
Yeah, ikibidi 70%.
Ikibidi.
Mm.
Make no way out.
Maana
Mchango wangu mkubwa.
yeah, it's true.
Inshallah.
Hadi sasa tuna dakika 7.
Mm.
Inajivuta kutengeneza mstari lakini bado dakika 7. Na hii wewe ulikuwa ni miaka mingapi?
Mimi huo nilimaliza 2019.
Kwa hadi leo miaka mingapi?
Hujapiga hesabu vibaya?
Ah, unaona nipiga vibaya.
Umepiga nani wrong nani hesabu.
Eh. Hebu namba kuna kama kadi.
Hii.
Na kuna kadi yangu.
Eh.
Hapa kwenye pochi, fungua pochi.
Hapa hapa ndani. Iko kwa.
Ungo pembeni. Eh. Ah, joto hapa. Kuna joto.
Ni bahati hujapoteza.
Mm.
Bahati hujapoteza hiyo.
Mimi poteza. Sijapoteza.
16.
Na sita. Na sita tena tisa ni sawa sio tisa. Na sita useme na saba
2000?
na saba.
2007 hadi leo.
Na nimehesabu piga hesabu.
15.
15. 15.
Inabidi tukutane ndani ya 6 kwa sababu kitachonizuia hapa usafiri ni 6.
Ndio kwa usafiri.
Nikianza 6 nitaanza
Kuondoka.
mizunguko yangu. Kwa hiyo tutafutane
Inshallah.
siku ya 6. Unaona hadi sasa tuna dakika 9 na sekondi hizo, tunautafuta mstari haujasimama.
Mm. Tokeza.
Hadi sasa dakika 10.
Mm.
Sasa haiwezekani damu yako ikawa na virusi mpaka dakika 5 mstari haujatokea.
Haujatokea.
Haiwezekani.
Kipima msipime kwenye hewa, maana hii hewa inaweza ikachora mstari, inaweza ikatengeneza posti. Mpima kima sehemu nzuri safi, unapima. Kwa hiyo hii ni dharura.
Ah.
Kwa hiyo mkipima mpime sehemu hiyo. Saa 9 ni alama. Sasa kwa damu yako hapa tulipofika, kama hujaenda kula kuku basi utakuwa ni waajabu sana.
Mm. Sure.
Unajua HIV haikubaliani na mafuta.
Ah.
Yaani mtu ukiwa na HIV epuka sana mafuta.
Ah.
Sababu mwili wako ulikuwa mnene.
Katika mafuta samani including nazi au mafuta mafuta.
Mafuta tu yote, mwili una mafuta.
Mm.
Okay.
Yaani epuka sana hiyo ndio kichaka cha virusi.
Mm.
Na mila tunakula inatengeneza sana mafuta.
Eh, si ndio dokta?
Ndio maana utakuta watu wanafunga kama viboko.
Hizi dawa tunazokula tengeneza sana mafuta.
Hiyo sasa nikizizungumzia hizo na wakera wakubwa.
Eh, ndio, of course.
Yewe ni kweli.
Kwa hiyo siwezi nikazizungumza.
Yaani kwa mfano kama hivi mimi dokta, umeona kama mimi nimefutuka kwa sababu ya dawa.
Kwa hiyo kwa wewe tu sio mwili wake
Yaani sio mwili wangu. Yaani mpaka imenitengenezea kitu kama hapa nundu hivi. Ushafahamu? Eh? Ehe, yaani imekuwa mkubwa vile lakini siko hivyo. Mm. Yaani hizi dawa kisa ambacho hivyo ziko tena, yaani sio nzuri, basi tu ndio hivyo. Ina side effect sana.
kubwa.
Mwingine namfanya hivi, mwingine namfanya hivi.
Zinabadilisha mpaka sura.
Mm.
Hasa sura
Sura yani kiasi kama mtu hata kama yupo anaonekana na afya, ukimwangalia tu jibu
Eh.
unamuona.
unalipata hapo hapo, unajua hapa iko kitu.
Mm.
Anabadilisha mpaka sura yake. Na ngozi wengine ukimtizama ngozi tunajua hapa usalama hamna.
Mm. Allah tukinge.
Muomba Mungu tu.